Dini ya wazungu ambayo ndio naifafanua hapa ni dini iliyokuja kutengeneza machawa. Dini ya wazungu ambayo hata mimi napingana nayo ni dini iliyokuja kutengeneza machawa, iliyokuja kutengeneza watu wanaosifia kila kitu. Tunaibiwa wanasifia, tunaonewa wanasifia, mikataba mibovu kama hii ya DP World wanasifia, yani kila kitu. Hiyo ndio dini ya wazungu, na wahubiri wengi unaoona mtaani ni zao la dini ya wazungu, wanasifia kila kitu, lakini dini ya Biblia sio hiyo. Unachokipinga Chionda ni mavi na matakataka ya wazungu waliopandikiziwa asilimia kubwa ya wachungaji. Ila mimi simo, hayo mavi ya wazungu mimi niliyakataa. Mimi ukiniambia mavi ya wazungu niyaite biskuti, nakataa, nasema hapana, haya ni mavi ya wazungu, mimi nayapinga na yakataa. Hicho ndo unachokipinga Chionda, lakini unachokipinga wewe sio dini. Dini ni kitu kinahitajika sana kwenye jamii, lakini mavi ya wazungu waliopandikiziwa wachungaji wengi, hayo ni mavi, na mimi naunga mkono kuyapinga hayo mavi, ila hayo mavi sio dini. Kuwa mfia dini sio kufia utahira wa wazungu. Mfia dini ni kufia kutetea ubinadamu wa ndugu zako, ni kufia kuwatetea wanaotekwa, wanaouawa, wanaopotezwa. Mfia dini ni mtu anayekufa kwa sababu anatetea mtu anayeonewa, anatetea mtu anayefanyiwa mabaya. Hiyo ndio dini. Dini sio utahira huu ambao wazungu wameuingiza kwa wachungaji na kuwageuza kuwa machawa, kuwageuza kuwa ni watu wanaosema tunaombea mamlaka, tunamuombea Rais Samia, tunaombea mawaziri, wakati ni mawaziri wanaoona utekaji na wananyamaza kimya. Ni mawaziri wanaona mauaji ya kina Mzee Kibao na wananyamaza kimya. Dini sio utaila huo.
Kwa hiyo yule alimweka pale kama adhabu, watu wote waone. Ina maana ukiwekwa juu unaadhibiwa, watu wote wataona kwamba wasirudie mchezo ule, nao utakuwa kama yule pale. Hiyo ndio onyo. Kwa hiyo huwezi wakauliwa chini, ili mradi awekwe juu watu wote waone, wasirudie kosa la kupinga serikali. Kwa hiyo huwezi wakauliwa chini, ili mradi awekwe juu watu wote waone, wasirudie kosa la kupinga serikali. Kwa hiyo huwezi wakauliwa chini, ili mradi awekwe juu watu wote waone, wasirudie kosa la kupinga serikali.
Ukijiita mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa dini, ni mfuasi wa maisha aliyoishi Yesu. Manake kama wanafunzi wa Yesu waliuawa, na wewe unatakiwa uawe. Kwa nini unauawa? Utauawa kwa sababu unapinga dhuluma, unapinga utekaji, unapinga utumwa ambao wameuleta wazungu. Kwa hiyo nikujulishe, Ukristo au dini sio utumwa walioleta wazungu, sio kabisa, sio kabisa. Ukristo ni kitu ambacho ukikishika kitakufanya upinge dhuluma, uonevu kwa gharama hata ya kifo.
Dini zingekuwa za manufaa, nyanyua maisha ya watu wawe kama wao wanavyoishi
Mtu anaendaje mbinguni kwa mujibu wa maandiko uliyosoma?
kwa kutenda mema.
Mema ni yapi?
Mema, mema, msaidie mwenye shida.
Vitabu gani vinafundisha msaidie mwenye shida? Kwa sababu ukijaribu kusoma vitabu vya Kikristo vingi vinasema hivyo kwamba Yesu wakati analeta Injili alifundisha wasaidie wenye shida. Cha kwako kama wewe ni tajiri mpe masikini, kama una nguo mbili moja mpe mwenzako.
Kama una nguo mbili, mbili mpe moja Lakini haya ni maneno ya mtu ambaye walimchukua cha kwake kwa nguvu na yeye mwenyewe walimuua. Unajua maana yake ilikuwa nini? Ilikuwa kutengeneza ya kwao hao, kwa sababu ya kwake yanaonekana mazuri, wao watakosa utawala.
Luka Mtakatifu 3 mstari wa 10. Makutano akamuuliza, tufanye nini basi? 11 akawajibu akamwambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. 12 Watoza ushuru nao, yani TRA, wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? 13 Akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Hawa ni TRA. Manake dini ilitaka TRA wasikadirie mapato zaidi ya mtaji wa mtu. Ndo dini hiyo. Hiyo ndo dini ilitaka TRA wasiibie watu, wasikadirie mapato makubwa. Hiyo ndo dini. Na watu wa dini wahubiri kama hawa kina Yohana Mbatizaji ndo walitakiwa wawaambie waumini wao ambao ni TRA, au walitakiwa waambie waumini wao ambao ni mawaziri kwamba nyie mawaziri, nyie mlitakiwa msitoze ushuru zaidi ya kipato cha mtu. Hiyo ndo dini. Haya, nitoke hapo. Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa. 14 Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Msidhulumu mtu Wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Hiyo ndo dini. Dini ilikuja kumfanya askari asipokee rushwa. Dini ilikuja kumfanya askari asimshtaki mtu kwa uongo, hakimu ahukumu kwa haki, hakimu asipokee rushwa, kuwe na haki kwenye kila eneo la mamlaka. Lakini kwa sehemu kubwa kilichopandikizwa na wazungu sio hiki tunachokisoma hapa.
Desturi ziko nyingi sana. Ni mila na desturi zipi unazoziamini?
Mimi kwa kawaida naamini mila yoyote ya Kiafrika ni bora kwangu kuliko kufuata mila za wageni.
Sasa hivi unaamini ipi?
Sasa hivi mimi naamini kwamba ninachoamini wa Afrika, sera yetu, mgeni kumkaribisha kwa wema, umesikia? Rafiki amkaribishe kwa wema na aondoke kwa wema.
Najua wengi mmepata nguvu, mmepata followers, mmepata support kwa sababu watu au wanadamu tayari wameshaumizwa, wameumizwa na haya maserikali yanayowaibia, wameumizwa na haya maserikali yanayofanya vibaya, na wangetegemea mtu mwenye dini awe na utu na ubinadamu wa kupinga kwamba hapana, unachofanya rais, unachofanya waziri, unavyoteka watu, unavyosimamia watu kuuawa. Wangetegemea mtu wa dini ndo asimame kusema ili unalofanya kiongozi, hapana, hapo unatesa raia, hapana. Lakini unakuta mijitu ya dini na yenyewe iliyojaziwa mavi ya wazungu iko tu inaendelea na mambo ya uchawa ya uchawa. Kwa mwisho yote mkitokea kina Chionda ndo mnaonekana kama mnavyofafanua ni vya ukweli, lakini dini sio hiyo. Kwa hiyo ambao umenisikiliza kwa utulivu, naamini unaweza ukawa umeelewa. Lakini pia Chionda, ukitaka interview au nyenye Crown Media mkitaka interview ya hayo mambo yote anayozungumzia Chionda hayo, tafafanua dini sio hiyo.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Ya kwa utulivu na uchambuzi mkubwa wa hoja ni mjibu Chionda ambaye ametoa clip siku moja iliyopita kuonyesha kupinga uwepo wa dini. Nakubali uwepo wa Mungu ila anapinga uwepo wa dini na kuamini kwamba dini na siasa ni vitu vile vile vyenye kazi ya kuja kumharibu Mwafrika, kumfanya awe mvivu wa kazi, kumfanya atawaliwe kirahisi, aibiwe, awe na roho mbaya na vitu vingine vingi kama hivyo. Naomba nimjibu kwa utulivu mkubwa na imani. Yeyote utakayesikiliza klipu hii, usianze kwa kutukana. Hebu sikiliza kwanza hoja ninazoongea, kwa sababu inawezekana kabisa hoja nitakazoongea zitakujulisha mimi na huyo Chionda tunaweza kawa tuko upande mmoja. Utofauti ni vile ambavyo yeye amesimama kwenye falsafa gani na mimi nasimama kwenye falsafa gani, kutetea kitu cha aina moja, kutetea ubinadamu ule ule, kutetea utu ule ule, kutetea maisha yale yale ambayo Afrika tulitakiwa kuwa nayo, ila tu tumesimama kwenye misingi ipi? Kwanza mimi niseme kwamba nafahamu kama hapo Chionda ulichokisema, wewe unatambua kuna Mungu, unatambua kuna Mungu, unakubali kuna Mungu, unakubali kwamba Mungu ni Mungu aliyetaka usawa, ni Mungu wa watu wote, ni Mungu aliyetaka usawa, sio Mungu ambaye alitaka waweko wazungu fulani wanaoonekana wao ni kama wanaweza vitu alafu Afrika hawawezi. Lakini kumbe ni wazungu ambao chochote atakachovumbua Mwafrika wanakiua au wanasema usalama, usalama. Kuta mtu amegundua si umeme wa sumaku au umeme wa maji, kwa sababu anajua soko la TANESCO litakufa haraka sana, anaanza kumwambia usalama mahali pa kazi, sijui hiki mara wanatengeneza viutata utata ambavyo vitahalalisha huyu Mwafrika uvumbuzi aliyokuwa nao Usiende viral, usiwasaidie Waafrika wengine. Na mwisho yote sasa, wakati unamaliza hiyo interview yako, wewe mwandishi wa habari alikuuliza kwamba lengo lako ni nini hasa katika yote haya unayoelezea kusema Yesu ni hadithi tu, ni uongo, lengo lako ni nini? Ulimwambia kwamba lengo lako ni Afrika ijitegemee, Afrika iwe huru, Afrika tusiwe watumwa wa wazungu. Tuna uwezo wa kuishi kwa vyakula vyetu, tuna uwezo wa kutengeneza mashine zetu, tuna uwezo wa kuwa na viwanda vyetu, kuwa na magari yetu, ila mzungu ametugeuza kuwa watumwa kwa kupitia dini. Na kwa lugha yako amesema dini na siasa vyote kazi yake ni kumtawala Mwafrika. Sasa mimi hoja zako hizo, hoja zako nakubaliana nazo, lakini hiyo dini inayomtawala Mwafrika ni dini ya wazungu. Narudia tena, dini inayomtawala Mwafrika ni dini ya wazungu, lakini dini iliyoandikwa kwenye Biblia hii ni dini inaweza kumfanya Mwafrika awe na akili, atetee utu, atetee ubinadamu kuliko mtu yeyote asiye na dini. Na nikujulishe kuwa mfia dini sio kufia utahira wa wazungu. Mfia dini ni kufia kutetea ubinadamu wa ndugu zako, ni kufia kuwatetea wanaotekwa, wanaouawa, wanaopotezwa. Mfia dini ni mtu anayekufa kwa sababu anatetea mtu anayeonewa, anatetea mtu anayefanyiwa mabaya. Utakubaliana mimi, najua wewe Chionda ni msomaji wa vitabu, kwamba Yohana Mbatizaji aliuawa na Herode kwa sababu Herode alinyang'anya mke wa mdogo wake. Yohana alienda kumwambia Herode, si vyema kwako wewe kuchukua mke wa mdogo wako. Yohana ni miongoni mwa watu unaweza ukawaita ni mfia dini. Kwa nini? Amekufa kwa sababu ya kumtetea mdogo wake Herode, ambaye Herode alimnyang'anya mke wake. Sasa nikujulisha, hiyo ndio dini. Dini sio utaila huu ambao wazungu wameuingiza kwa wachungaji na kuwageuza kuwa machawa, kuwageuza kuwa ni watu wanaosema tunaombea mamlaka, tunamuombea Rais Samia, tunaombea mawaziri, wakati ni mawaziri wanaoona utekaji na wananyamaza kimya. Ni mawaziri wanaona mauaji ya kina Mzee Kibao na wananyamaza kimya. Dini sio utaila huo. Nataka nikufafanulie Chionda baadhi ya hoja zako ambazo nimeziandika hapa. Najua wewe inawezekana ni genius, ulikuwa unatumia tu kichwa, lakini mimi kwa kuwa nitaka kujibu hoja zako nimeziandika. Na hata wewe kwa vyote vile najua ni mtu unatumia vizuri akili yako. Sikiliza ninayoelezea au wakati wowote, hata wenyewe Crown Media wakataka kuniita kwenye interview ya aina yoyote, na wewe si kwa mashindano, ila naamini hoja zako zote kuhusiana na dini nitakujibu. Halafu utajua kwamba katikati ya dini ya kweli na hiki kinachoitwa dini sasa kuna kitu kibaya sana ambacho wazungu walitupiga na kitu kizito. Kwa hiyo hiki mnachokiona sasa kimeenea makanisani au misikitini sio dini, ni kitu kizito ambacho wazungu na Waarabu walitupiga nacho. Ila dini sio hiyo, Uislamu sio huo, Ukristo sio huo. Wewe nifafanue baadhi ya vitu. Jambo la kwanza ambalo ulikuwa unalizungumzia Chionda mwanzoni kabisa pale kwamba dini ni vikundi fulani vya kuwanufaisha watu. Ulikiri kwamba vimekusaidia kwa sehemu, ila ni vikundi fulani vya kuwanufaisha watu, na wewe hauwezi ukapata dini, unafuata mila za Kiafrika. Kwanza nikujulishe brother, ukweli ulivyo ni kwamba wewe hapo ulipo haufuati tu mila za Kiafrika. Hiyo mic unayoongelea hapo imetengenezwa na wazungu, hilo shati unalovaa limetengenezwa na wazungu, hiyo kamera inayokurekodi hapo imetengenezwa na wazungu, mitandao ambayo unatumia kuambia watu dini ni mbaya imetengenezwa na wazungu. Tafsiri yake ni nini?
Tunaweza kutumia chochote ambacho ni kizuri kinachotokana na mzungu, ila hatuwezi kutumia vitu vibaya au viovu. Ndio maana ni mitandao hii imetengenezwa na wazungu, ila ni mitandao hii tunaitumia kuondoa utahila ambao wazungu wamewapandikizia Waafrika kwa nembo ya dini au kwa nembo ya usipingane na mamlaka na vitu vingine vingi kama hivyo. Sasa nikujulishe kwanza hicho ulichokuwa nakisema kwamba mila za Kiafrika ni mkaribishe mgeni, mkaribishe ndugu yako, usimfanyie baya, uwe mwema. Dini ndio inafundisha vitu hivyo. Ngoja nikusomea hapa maandiko katika waraka wa kwanza wa Yohana. Nianze na waraka wa kwanza wa Yohana kwa kuwa niko Agano Jipya hapa. Dini ya kweli kabisa inafundisha hayo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 17 anasema hivi: lakini mtu akiwa na riziki ya dunia kisha akamwona ndugu yake ni mhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Watoto wadogo, tusipende kwa neno wala kwa ulimi, bali kwa tendo na kweli. Maana yake dini inafundisha upendo wa mtu akiwa na shida ya aina yoyote. Wewe kama kitu hicho unacho, umsaidie, umsaidie. Hiyo ndio dini. Haya, Yakobo 2 mstari wa 14, ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? 15, ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwenu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwili, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Lakini mtu atasema, wewe unayo imani nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako pasipo matendo, nami nitakuonyesha imani yangu kwa njia ya matendo. Sasa hapa anachokisema ni kwamba mtu ndugu yako ana njaa, wewe badala ya kumpa chakula unasema enenda zako kwa amani ukaote moto. Dini sio hiyo. Dini ni ndugu yako akiwa na njaa, mpe chakula, msaidie kile ambacho amekosa au kile ambacho hana. Niende kwenye kitabu cha Mhubiri 11 mstari wa kwanza. Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Mstari wa pili, uwagawie sehemu watu 7 hata 8, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Wagawie watu chakula chako. Mstari wa 6, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako. Wafanyie watu mema, kwa sababu utapokea malipo ya huo wema ambao umewafanyia watu wengi kwa namna mbalimbali. Katika kitabu cha Ayubu 29 mstari wa 12 maandiko anasema, kwa sababu nalimuokoa maskini aliyenililia, yatima naye na yule asiyekuwa na mtu wa kumsaidia. Nalimuokoa maskini aliyenililia. Ni dini, ni Biblia inafundisha. Nalimuokoa maskini aliyenililia, baraka yake aliyekuwa karibu na kupotea ilinijia, ikaufanya moyo wa mjane kuimba kwa furaha, manake nilimsaidia mjane. 17, nami nalizivunja taya za wasio haki, manake waovu niliwapinga. Dini haitufanyi kuwa misukule wa uzungu, inatufanya kuwa ni watu ambao tutapinga utekaji, tutapinga mauaji. Fuatilia hii chaneli yangu, siku mbili zilizopita nimetoka kupinga kauli ya rais ambaye anasema viongozi wa dini wasiingilie siasa. Kwa nini? Kwa sababu watu wa Mungu tunao wajibu wa kupinga unyang'anyi, mauaji, dhuluma inayofanywa na hawa ma CCM au vyama vya siasa na mtu yeyote. Watu wa Mungu tunao wajibu huo. Fuatilia klipu mbili zilizopita kutoka klipu hii, utaona mimi nilikuwa napinga vitu kadha wa kadha vinavyofanywa na hawa CCM. Kwa hiyo dini, na mtu aliyeshika dini kabisa atampinga mtawala yeyote ambaye katika utawala wake anafanya vitu vya maonezi. Ndio mtu aliyeshika dini. Dini sio ili watengeneza hawa machawa. Hawa wameshika kitu kibaya sana walichopandikiziwa na wazungu. Sio dini. Dini kabisa kabisa ni kitu bora kuliko kitu kingine chochote. Sasa nikitoka hapo kwenye Ayubu Niende nikasome Mithali 31 mstari wa 8. Anasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Maana yake dini inatufundisha wema, tuwatetee watu wote walioachwa peke yao, watu ambao labda wanakamatwa na serikali hawana kosa. Dini inatufundisha tuwatetee, tuwapazie sauti, tuwaongelee. Katika kitabu cha Nabii Isaya 1 mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema. Ni dini inasemaje? Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Wameonewa na yeyote, wameonewa na serikali, wameonewa na waziri, wameonewa, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Manake dini inafundisha watu kuteteana, inafundisha watu kuwa wema, inafundisha watu kuwa na huruma. Ndio vitu ambavyo wewe Brother Chionda unavyosema wewe hauamini katika dini kwa sababu dini ililetwa na wazungu, ila hicho ambacho unakiamini, ndio maana nimekwambia brother, wewe hujui tu dini ni nini, lakini dini ni kitu bora kuliko hizo tamaduni unasema wewe, kwa sababu unavyosema uwe na huruma, saidie jirani yako, usiwe katili. Dini sio utumwa walioleta wazungu. Dini ni kitu bora, ni kitu chenye manufaa, ni kitu chenye faida. Sasa nimekuchangulia baadhi ya maandiko nimeyachambua ambayo umeona kimsingi maandiko haya kipande kikubwa cha wanaitwa wachungaji, maaskofu, mitume, manabii hawayaishi. Kipande chao kikubwa hawayaishi, kwa sababu haya maandiko ukiyaishi wanakuua. Haya maandiko, hii Biblia ukiishi, hawa watawala walioletwa na wazungu wanakuua. Sasa umesema dini zilikuja kwa nguvu. Zilikuja kwa nguvu kwa sababu zinawanufaisha watu, lakini zilikuja kwa nguvu sio kwa hiari. Nikujulishe, dini kwanza ni hiari. Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba nimeweka njia mbili mbele yako, njia ya mauti na njia ya uzima, njia ya mauti na laana na njia ya uzima na baraka. Dini wala sio kitu cha kulazimishana, wala sio kitu cha kusema kwani wewe Brother Chionda, wewe uendi kanisani, nani amekuja kufuata hapo kwamba wewe kanisani tunakuchapa fimbo na kufunga, nani amekuja kufuata? Dini ni kitu cha hiari, ni kitu ambacho mtu anayeabudu katika Isaya 48:17 anasema mimi ni Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Ni kitu chenye faida. Mtu anayeabudu haitakiwa achague aende kwa njia ya faida au la, lakini kwa kuwa ni kama wewe hujui sana kwa ni kitu cha faida, ngoja tuachane na hiyo falsafa ya mimi ni Mungu wako nikufundishaye ili upate faida. Kinasema dini zimekuja ili tufuate culture za wazungu. Mimi nakatalia, sio kweli, kwa sababu wewe hiyo shati unayovaa tungeweza kusema ni culture za wazungu. Dini tungeweza kuita ni kama ni ustaarabu, labda kama hilo shati ulovaa ndio culture ya Kiafrika. Afrika tuko navaa ngozi. Tuko navaa ngozi, tunalalia vitanda vya ngozi. Hilo shati ulovaa ni culture ya Mwafrika. Hiyo mic unayoongelea ni culture ya Mwafrika. Sidhani. Nadhani tupinge ukoloni, tusipinge dini. Dini wala haihusiani kabisa na ukoloni. Wakoloni wakoloni, ila dini ni dini, Biblia ni Biblia. Yaani dini ya kweli kabisa sio hiki unachokiona barabarani. Dini ya kweli kabisa. Hata wewe Brother Chionda ungesali. Dini ya kweli sio haya unayoona barabarani, matakataka na uchawa huu. Sio hiyo dini. Sasa nifafanue hoja ya pili. Dini zimeletwa kwa sababu au kwa ajili ya kututawala. Ni mbinu au ni kitu kilicholetwa special ili kurahisisha kumtawala Mwafrika. Yaani ni kitu kimeletwa ili kumtazamisha Mwafrika kwamba wewe hebu mwabudu tu Mungu utaenda mbinguni, wakati sisi tunakuibia madini, tunakuibia mali. Naweza nikasema kwamba bado hiki unachokisema ni dini ya wazungu, ila sio ya Biblia. Dini ya Biblia au Ukristo. Ukristo, kuna kitu kimoja umesema kwamba Yesu alivyokuja walimuua. Walimuua kwa sababu waliona maneno yake yatapelekea wasiwe watawala wa watu.
Kuna swali amekuuliza mwandishi wa habari kwamba Yesu alikuwa anafundisha mwenye kanzu mbili ampe mwenzake kanzu moja. Wewe ukasema ndiyo, Yesu alifundisha hivyo, lakini hao watawala walimuua. Maana yake ni kwamba Yesu kabisa, Ukristo kabisa ndio huo, mwenye kanzu mbili ampe mwenzake moja. Ukristo kabisa ni kuwa mwema. Alafu Ukristo sio dini, Ukristo ni maisha. Watu walioitwa Wakristo haikuwa dini, ni watu walioonekana wanaishi maisha ambayo Kristo aliishi. Kwamba Kristo aliishi maisha fulani, aliishi maisha ya kufanya mema kwa watu, kuponya watu, kusaidia watu, kutoa pepo, kupoza wagonjwa. Kristo aliishi maisha hayo. Watu walioishi maisha hayo ndio wakaitwa Wakristo, wanaomfuata Kristo, na ndio maana wao waliuawa. Ila ukitaka kujua hiki kilichoko sasa na watu wanachokihubiri sasa sio Ukristo, jiulize kwa nini wao hawauawi? Ndio maana wamesema kwamba Yesu alikuwa anapingana na serikali. Katika maelezo yako umesema maana yake Yesu alikuwa anapinga serikali, na ni kwa sababu hiyo ndio maana walimuua. Mfuasi wa Kristo au mfuasi wa Yesu wa leo alitakiwa apingane na dhuluma ya aina yoyote, na hawa Wakristo wamuue, I mean mamlaka zimuue. Ukijiita mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa dini, ni mfuasi wa maisha aliyoishi Yesu. Manake kama wanafunzi wa Yesu waliuawa, na wewe unatakiwa uawe. Kwa nini unauawa? Utauawa kwa sababu unapinga dhuluma, unapinga utekaji, unapinga utumwa ambao wameuleta wazungu. Kwa hiyo nikujulishe, Ukristo au dini sio utumwa walioleta wazungu, sio kabisa, sio kabisa. Ukristo ni kitu ambacho ukikishika kitakufanya upinge dhuluma, uonevu kwa gharama hata ya kifo. Unamwona Yesu, Yesu alikufa kwa sababu hiyo uliyosema, alikuwa anapingana na mamlaka, alikuwa anapinga ukandamizi wa kile kinachoitwa si ufarisayo dini, lakini Yesu alikuwa anapinga ukandamizi. Sasa nimekujibu, Ukristo sio dini ya Yesu, wala Yesu hakuwa Mkristo. Watu walioanza kuishi maisha ambayo Yesu alikuwa anaishi kwa mara ya kwanza waliitwa Wakristo kule Antiokia, kwa sababu watu ndio waliwaona watu wanaishi kama Kristo, wakawaita Wakristo. Kwa nyakati za Yesu hakukuwa kuna Ukristo. Ukristo lilikuwa ni jina la watu walioishi maisha ya Kristo. Lakini leo hii watu wengi wanajiita Wakristo, sio Wakristo. Ukiwa Mkristo tutakiwa tukuone unaingia magerezani kwa sababu ya kuwatetea watu, tukuone mamlaka zinakuinda kukuua. Wewe ndio Mkristo. Wakristo ni wachache sana, ndio unatukuta tunapinga utekaji, tunapinga mauaji, tunapinga dhuluma, tunapinga rushwa, tunakemea maovu. Wakristo ni wachache sana. Wengi hao unaona babaani umndo wachumia tumbo hao sio Wakristo hata. Sasa Ukristo sio dini. Ukristo ni kuishi maisha ambayo Yesu aliyaishi, yaliyopelekea auawe. Kwa hiyo tungetakiwa kuwaona wahubiri leo wanahubiri mahubiri ambayo yanapelekea wauawe, wafungwe magerezani. Mimi nahubiri hayo, mimi nayoongea ndo nayo yahubiri. Nifuatilie ninavyovihubiri, ndo nahubiri hayo. Sasa sema kwanza, ukisema Yesu ni story au ni historia, maana yake unaamini Yesu aliwahi kuwepo. Ndio maana hapo unaposema walimuua, maana yake unaamini aliwahi kuwepo. Huwezi ukasema walimuua ambaye hakuwahi kuwepo. Sababu unaenda mbele unasema Yesu ni story zilizotungwa, lakini wewe mwenyewe unakubali kwamba walimuua. Walimuua kwa sababu alikuwa anapingana na serikali. Maana yake wafuasi wa Yesu, wa Kristo, walitakiwa wawe ni watu wanaopingana na hizi mamlaka za kuzimu. Yesu aliyemuua ndio Yesu ambaye watu walitakiwa wamuhubiri, na wamuhubiri kwa kuishi kama alivyoishi yeye, wapingane na hizi mamlaka za kuzimu. Sasa ukisema Yesu ni story brother, unakuwa mwongo. Hicho unachosema walimuua ni nani? Aliyefufuka ni nani? Mimi nakataa usukule au utahila.
waliotuingizia wazungu kwamba dini zitufanye kuwa ni watu ambao wenye mamlaka wanafanya lolote na nyamaza kimya. Hilo mimi nakataa. Nakataa, ndio maana nimekwambia fuatilia clip mbili mbili, utakuta nimempinga rais kwa sauti kubwa kwa kutumia Biblia hii. Kwa ujue Biblia ni kitabu kilichokuja kuwatengeneza watu wenye utu, wenye ubinadamu. Nimekwambia hata kwa gharama ya kifo. Ngoja nikuonyeshe katika waraka wa kwanza wa Yohana hapa 3:16. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:16. Najua wewe Chiondo ni msomaji, kwa hiyo vitabu unaweza kuwa ushavisoma sana. 3:16 anasema, katika hili tumelifahamu pendo, kwa kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kuutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Yaani maana yake ni kwamba ukishika dini unatakiwa uwe radhi kumtetea mtu kama ameonewa na serikali, uwe radhi kumtetea hata kwa gharama ya kifo. Ndio maana Yohana Mbatizaji katika Marko 7 hapa alivyokuwa anapiga kelele kuhusiana na mke wa Herodia, Yohana Mbatizaji alijikuta yuko gerezani na alikatwa kichwa kwa sababu tu ya kumtetea Filipo mdogo wake Herode. Watu walioshika dini hawa sio hao walioshika utapeli, wezi wa mjini hawa. Dini sio hiyo. Katika Marko 7, Marko sio 7, ni Marko 6 mstari wa 17. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohana akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemuoa. Kwa sababu Yohana alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akataka kumuua asipate. Yaani ujue kwamba dini, ukishika dini kabisa utamtetea kila aliyeonewa, kila aliyedhulumiwa, aliyedhulumiwa kiwanja, aliyedhulumiwa mali, aliyedhulumiwa na wenye mamlaka, aliyedhulumiwa na rais, aliyedhulumiwa na rais. Ukishika dini kabisa utamtetea kila aliyedhulumiwa na yeyote. Hiyo ndio dini brother. Dini sio utapeli uliouona umezagaa barabarani, sio huo. Haya, nimekwambia ukisema Kristo hakuwahi kuwepo au Yesu hakuwahi kuwepo, Yesu ni story, utakuwa mwongo. Utakuwa mwongo kwa sababu unaamini walimuua. Walimuua kwa sababu alikuwa anasema mwenye kanzu mbili ampe mwenzake kanzu moja. Lakini nikuonyeshe jambo hili kwamba ni kweli inawezekana wazungu walileta kinachoitwa dini ili kuwalaza watu akili, lakini tulio na akili timamu tukiisoma Biblia tukaiishi, tunakuwa na maneno mwiba mchungu. Watawala wenyewe wanakuwa wanaanza kusema viongozi wa dini wasiingilie mambo ya siasa, kwa sababu huwa tukipiga tunapiga kweli, tukipiga tunapiga kwenye mshono, tunapiga kwenye ufa pale pale. Fuatilia hizo klipu zangu mbili ninazokwambia. Moja, nilisema kwamba hakuna kiongozi wa dini ambaye anaingilia, hakuna kiongozi wa dini anayeharibu amani ya nchi. Moja, nilisema hivyo. Nilisema viongozi wa dini tunawaambia ukweli, acheni dhuluma, acheni maonezi. Hakuna kiongozi wa dini anayeharibu amani ya nchi. Clip nyingine nikawa namwambia rais kwamba dini unayojua wewe, hiyo unayosema viongozi wa dini wasimamie misingi ya dini, ni dini ya wazungu. Ila dini ya Biblia itaka tumuonee kila anayeonewa, kila anayetekwa, kila anayeuawa, tumpigie kelele. Hiyo ndo dini ya Biblia. Ndio ninachokwambia hata brother Chionda, dini unayokataa wewe ni dini ya wazungu. Ila dini ya Biblia nakuhakikishia, tungeifuata dini ya Biblia tungekuwa matajiri, tusingekuwa na roho mbaya hizi. Kwa sababu hata hawa marais, mawaziri hao wote hawa, mimi naamini Islam sio hiyo. Mtume Muhammad anasema kwamba ukimwona mtu anafanya baya umzuie, lakini wao wanaona watu wanatekwa hawazuii. Dini sio hiyo. Huo ni ushetani ambao wameingiza wazungu na roho mbaya, ila dini sio hiyo. Haya, niende kwenye hoja nyingine. Dini zingeinua maisha ya watu kama walivyo wao. Yaani dini kama kweli wao wangekuwa wema, dini kama kweli dini ni kitu kizuri, kingeinua maisha ya watu. Ndio maana nimekwambia dini ni kitu ambacho wazungu wametumia kuingiza utahira kwa Waafrika ili Wao watu fulani mataira, ndio hivyo wanasema sio tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Ni wazungu wametumia Biblia kuingiza utaila. Ila ambao tunasoma Biblia kwa akili timamu tunajua kwamba lengo la Biblia ilikuwa hilo. Biblia ilikuwa na lengo la kumfanya mtu ajielewe kuliko mtu mwingine yote. Kwa maana wanasema mawazo ya Yesu waliona yatawakosesha utawala, ndio maana walimuua. Walimuua kwa sababu falsafa yake ya mwenye kanzu mbili ampe na mwingine moja. Unafikiri wazungu kweli ingekuwa utajiri walionao wanatugawia wao, ungekuwa wanaishi dini, tungekuwa hapa tulipo? Ndio ujue, yani Biblia na kinachoitwa theolojia kwa sehemu kubwa, Biblia na kinachoitwa theolojia, ambacho theolojia kwa sehemu kubwa ni mavi ya wazungu au ni utaila. Najua watu wa rohoni na walokole wengi wanaweza na wenyewe wakanijia juu wakanitukana kwa klipu, ila mimi nachowaambia hii Biblia ikusomewa, akina Petro wakusomea Biblia. Theolojia ni mavi na takataka za wazungu ambazo zimeingiza ushetani, roho mbaya, ukatili kwa wahubiri. Na unakuta mihubiri na kamua sadaka iangalie maisha ya washirika wao. Ni watu fulani makatili, wanakamua tu sadaka, wanafilisi watu, watu wanatapeliwa sadaka, wana roho mbaya, wana wema wote, lakini dini haikuwa hiyo. Dini haikuwa hiyo. Ndio maana unaposema walimuua Yesu ili watengeneze ya kwao, yani ili watengeneze uonevu. Manake Yesu alikuwa hataki mtu amuonee mwenzake. Nikusomee kidogo hapa katika maandiko matakatifu, nikusomee kidogo kidogo tu ili ujue kwamba Yesu au dini hakikuwa kitu kilichokuja kuleta uonevu. Dini kilikuwa ni kitu kilichokuja kuondoa uonevu. Katika Luka Mtakatifu nikusomee Yohana vile ambavyo watu walimwendea Yohana. Walivyomwendea Yohana aliwapa maagizo gani? Katika Luka Mtakatifu 3 mstari wa 10, makutano akamuuliza tufanye nini basi? 11 akajibu akamwambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu, na mwenye vyakula na afanye vivyo hivyo. 12 Watoza ushuru nao, yani TRA, wakaja kubatizwa, wakamuuliza, Mwalimu, tufanye nini sisi? 13 akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. Hawa ni TRA. Manake dini ilitaka TRA wasikadirie mapato zaidi ya mtaji wa mtu. Ndo dini hiyo. Hiyo ndo dini ilitaka TRA wasiibie watu, wasikadirie mapato makubwa. Hiyo ndo dini. Na watu wa dini wahubiri kama hawa kina Yohana Mbatizaji ndo walitakiwa wawaambie waumini wao ambao ni TRA, au walitakiwa waambie waumini wao ambao ni mawaziri kwamba nyie mawaziri, nyie mlitakiwa msitoze ushuru zaidi ya kipato cha mtu. Hiyo ndo dini. Haya, nitoke hapo. Msitoze zaidi ya mlivyoamriwa. 14 Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Akawaambia, msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Msidhulumu mtu wala msishtaki kwa uongo, tena mtoshewe na mshahara wenu. Hiyo ndo dini. Dini ilikuja kumfanya askari asipokee rushwa. Dini ilikuja kumfanya askari asimshtaki mtu kwa uongo, hakimu ahukumu kwa haki, hakimu asipokee rushwa, kuwe na haki kwenye kila eneo la mamlaka. Lakini kwa sehemu kubwa kilichopandikizwa na wazungu sio hiki tunachokisoma hapa. Kilichopandikizwa na wazungu ni roho mbaya, ni ukatili. Watu hao wanaitwa wenye dini wanapokea rushwa. Sa dini sio hiyo brother. Dini sio hiyo. Hapa nakufafanulia dini ya kweli upate kuijua. Lakini nasema dini ya wazungu ambayo ndio naifafanua hapa ni dini iliyokuja kutengeneza machawa. Dini ya wazungu ambayo hata mimi napingana nayo ni dini iliyokuja kutengeneza machawa, iliyokuja kutengeneza watu wanaosifia kila kitu. Tunaibiwa wanasifia, tunaonewa wanasifia, mikataba mibovu kama hii ya DP World wanasifia, yani kila kitu. Hiyo ndio dini ya wazungu, na wahubiri wengi unaoona humu mtaani ni zao la dini ya wazungu, wanasifia kila kitu, lakini dini ya Biblia sio hiyo. Haya, wanasema Wazee wakati huo kulikuwa mvua ikikosekana, wanatafuta wazee walio safi. Kuna kitu umeongea hapo, sio wachawi, ile ni wazee walio safi. Sasa kazi na maana ya dini ilikuwa ni kumfanya huyo mtu awe safi, yaani maisha yake tu, asiwe mwizi, asiibe, asifanye ubaya, awe safi. Hiyo ndio dini. Awe mwema, aguse maisha ya watu, ndio dini hiyo. Haya, nifafanue jambo la mwisho kwamba kama mbinguni tunaenda kwa kuabudu dini, huo ni uongo. Kwanza wewe mwenyewe pale kuna sehemu umesema, wewe kwa kinywa chako umesema kwamba unaamini mbinguni tutaenda kwa kufanya mema, ila baada ya muda umegeuka umesema mbinguni hakupo wala kuzimu hakupo. Hizo ni imani tu, ni vitu vitengenezwa na watu. Wewe mbona umesema unaamini mbinguni tunaenda kufanya mema, after unatugeuka unasema mbinguni hakupo? Sasa brother, sikia nikujulishe, mimi napingana na mbinguni kule kwenye ulimwengu wa mataila kule ambako watu wanakwambia tu tutaenda mbinguni, wakati ni katili, lina roho mbaya, linaona wizi, lina roho mbaya, halina utu, halina ubinadamu. Mimi kule mbinguni nakukataa, ila nakubaliana na maisha au matendo mema ambayo mtu akiyaishi. Mimi siamini mtu atarudi, ila naamini maisha au matendo mema ambayo mtu akiyaishi, sio baada ya kuishi, sio yani hatuishi maisha mema au hatufanyi matendo mema ili tukishafanya matendo mema twende mbinguni. Hapana, Yesu anasema wapeni watu vitu, kwa maana nanyi mtapewa kipimo kile kile mlichowapa watu, nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Ujue kwamba na kushindiliwa na kusukwasukwa. Ujue kwamba tunafanya mema kwa watu, tunawapa watu vitu, tunawasaidia watu, sio ili twende mbinguni. Malipo, Waswahili wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Tukiachana na mbinguni, dini ilitaka kuwafanya watu waishi maisha mema kwa sababu watapata malipo yale mema. Na of course dhambi au maisha machafu. Hata wachokonozi wanapiga kelele hakuna dhambi. Wewe sikia nikwambie, wewe kama unaamini hakuna dhambi, zini. Zini au kuzini nao, si unawabandua, si unafanyaje? Haya, bandua wengi ukapate na vya ukimwi, kwa sababu unasema ugonjwa na yenyewe ni imani tu. Haya, wewe ukimwi hautakuoa, hamna kifo ni imani. Yaani kuna mijitu mingine mnabishana mabishano fulani ya kipumbavu sana. Haya, umepata wewe ukimwi, unasema hamna, magonjwa yote ni imani. Ni imani, mbona unakonda tunakuona wewe? Kama magonjwa ni imani, mbona unakonda tunakuona? Ndio ujue kwamba dini ilivyokuwa inakupinga na zinaa au ilivyokuwa inakuambia kwamba usizini, ilikuwa nataka wewe usiende kwenye njia ambayo utaumia. Wewe jua dini iko kwa ajili ya faida yako. Usipoifuata dini utaumia. Wewe zini unavyozini, ukitaka kuangalia picha za uchi, ukitaka kupiga punyeto, oa, oa kama malaya Sulemani, oa wengi, wake wengi, utaenda nao wapi? Utaishia tu kuwa kiumbe wa ovyo. Dini ilitaka kufanya kuwa ni mtu ambaye umestaarabika zaidi kuliko mtu mwingine yote. Sasa najua nimalize kusema kwamba najua watu kama Chionda na wachokonozi mna nguvu kubwa sana kwenye jamii, kwa sababu moja, jamii imeshuhudia mambo mengi ya kuwaumiza ambayo mambo ya jamii inajua kabisa ni matokeo ya sisi kukaliwa na wazungu. Yaani jamii imeshuhudia utekaji, imeshuhudia wala rushwa, imeshuhudia wizi, ubadhirifu wa serikali, mikataba ya ovyo, na imewaona watu wa dini wanaunga mkono vitu hivyo. Kwa ni kwa sababu hiyo mkitokea kina Chionda au wachokonozi mkaipinga dini, haraka sana wanatokea watu wa kusema kwa kweli mna akili kubwa nyie, yani kwa kweli tungekuwa na vichwa kama nyie, endeleeni kufafanua tunawaelewa. Lakini ukweli hiyo dini mnayoilaumu wala sio dini iliyowaleta watu. Mngekuwa mnafuatilia sisi, mimi nimepinga DP World sana. Akina Mwabukusi waliokuwa wanapinga mkataba wa DP World walivyokamatwa, mimi nimewatetea kwa sauti kubwa. Haya, fuatieni, kuna mtu anaitwa Mbarikiwa aliingia hadi gerezani Kwa sababu tu ya kupinga dhuluma na uonezi. Sasa najua lawama kubwa zinaenda kwenye dini, lakini dini iliwakosea nini? Dini sio hiyo ambayo nyewe mnailaumu. Au mnaowalaumu ni machawa au wamewekewa mavi ya wazungu kichwani. Wamewekewa mavi ya wazungu wanaitwa theolojia. Hao ndio machawa hao mnaona wamezagaa sui umoja wa wachungaji unaombea serikali, unaombea rais. Hao ni machawa waliojaziwa mavi ya wazungu kichwani. Dini sio hiyo. Hao hawajui dini. Dini kabisa ukiishika, ukashika misingi ya dini, na kuhakikishia hao watawala wanakuua kama walivyomuua Yesu. Kama wanasema Yesu alimuua ili waendelee kupanda vitu vyao, basi wewe jua mtu aliyeshika dini, hao watawala wanamuua. Dini haikuja kutengeneza watu kuwa wavivu. Dini inafundisha watu wapige kazi. Ndio maana Paulo anasema kwa mikono yangu hii nilifanya kazi. Maandiko anasema Mungu atabariki kazi ya mikono ya watu, sio Mungu atabariki hewa. Hao wauni mnaoona wanasema utabarikiwa, pokea gari yako, ni wauni matapeli ambao wanatumiwa na wazungu kuja kupandikiza uvivu. Lakini dini inafundisha kila mtu awe na bidii. Katika Mithali anasema wamuonaje mtu mwenye bidii katika kazi yake, huyo ataketi na wafalme. Ujue dini inafundisha watu wawe na bidii. Dini inafundisha watu wapige kazi kwa nguvu zote. Hiyo ndio dini. Dini sio hiki mnachokiona kimezagaa mitaani. Sasa wengi mnaweza mkawa mnaibeza dini, mnaipuza, lakini dini yenyewe hamuijui. Dini hamuijui. Sasa najua wengi mmepata nguvu, mmepata followers, mmepata support kwa sababu watu au wanadamu tayari wameshaumizwa, wameumizwa na haya maserikali yanayowaibia, wameumizwa na haya maserikali yanayofanya vibaya, na wangetegemea mtu mwenye dini awe na utu na ubinadamu wa kupinga kwamba hapana, unachofanya rais, unachofanya waziri, unavyoteka watu, unavyosimamia watu kuuawa. Wangetegemea mtu wa dini ndo asimame kusema ili unalofanya kiongozi, hapana, hapa unatesa raia, hapana. Lakini unakuta mijitu ya dini na yenyewe iliyojaziwa mavi ya wazungu iko tu inaendelea na mambo ya uchawa ya uchawa. Kwa hiyo mwisho yote mkitokea kina Chionda ndo mnaonekana kama mnavyofafanua ni vya ukweli, lakini dini sio hiyo. Kwa hiyo ambao umenisikiliza kwa utulivu, naamini unaweza ukawa umeelewa. Lakini pia Chionda, ukitaka interview au nyenye Crown Media mkitaka interview ya hayo mambo yote anayozungumzia Chionda hayo, tafafanua. Dini sio hiyo. Unachokipinga Chionda ni mavi na matakataka ya wazungu waliopandikiziwa asilimia kubwa ya wachungaji. Ila mimi simo, hayo mavi ya wazungu mimi niliyakataa. Mimi ukiniambia mavi ya wazungu niyaite biskuti, nakataa, nasema hapana, haya ni mavi ya wazungu, mimi nayapinga na yakataa. Hicho ndo unachokipinga Chionda, lakini unachokipinga wewe sio dini. Dini ni kitu kinahitajika sana kwenye jamii, lakini mavi ya wazungu waliopandikiziwa wachungaji wengi, hayo ni mavi, na mimi naunga mkono kuyapinga hayo mavi, ila hayo mavi sio dini. Sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa Bwana hukumu wa haki yu karibu kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.